Anasaidia kukalimani taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Nivuke moja kwa moja kwenye taarifa kuu ambapo mwenzangu Daniel Kariuki amekita kambi katika taifa la Ethiopia kwenye jiji la Addis Ababa ambapo mambo yote yatakuwa yanafanyika pale kuhusiana na uchaguzi wa tume ya AUC, yani Umoja wa Mataifa. Tuungane naye mubashara atujuze ni yapi yanayojiri. Awali tulizungumza na Kariuki na alikuwa anatueleza kwamba tayari makamishna 6 katika ile tume iliyo na makamishna 8 wamechaguliwa na kilichosalia sasa ni kusubiri uchaguzi wa mwenyekiti wa tume hiyo ambao utafanyika wikendi hii majaliwa siku ya Jumamosi, na baadaye kitakachofuata itakuwa ni uchaguzi wa naibu mwenyekiti wa tume hiyo. Kariuki, kwako.
Asante sana Hadia kwa hayo, na umesema kweli kabisa kwamba tuko katika eneo la Addis Ababa nchini Ethiopia, ambapo macho yote yanazidi kufuatilia kuona yanayoendelea, kwani wakati huu ama wiki hii tutakuwa tukijua ni nani ambaye atakuwa akichukua nafasi ya mwenyekiti wa tume ya bara la Umoja wa Mataifa Afrika, ikiwa basi ni ambao umeweza kupata wawaniaji watatu ambao watakuwa wakisaka nafasi hii ya kuwa mwenyekiti. Na basi sababu gani kwamba wengi wanazungumzia kuhusiana na mkutano huu wa AU ni kwa sababu Wakenya wameweza kuwa na mwaniaji ambaye ni Raila Odinga, na niweza nikathibitisha kuwa Raila Odinga ameweza kufika katika nchi ya Ethiopia katika eneo hili la Addis Ababa, na anatarajiwa kwamba itakapofika Jumamosi basi uchaguzi utakapofanyika atakuwa akijua matokeo itakuwa vipi, ama ni Kenya watakuwa wakiongoza ama ni Djibouti ambayo inawakilishwa na Mahmud na vile vile ama ni nchi ya Madagascar ambayo inawakilishwa na Richard Randriamandrato ambaye hatakuwa basi kwenye kinyang'anyiro wakiwa basi ni watatu. Alafu vile vile siku ya Jumamosi watakuwa wakichagua naibu mwenyekiti wa tume hii ya Umoja wa Mataifa barani Afrika AU, ambao wawaniaji wakiwa basi ni sita waliojitokeza kufikia sasa. Basi nikueleza kwamba jana na leo kumekuwa na mkutano wa mawaziri wa bara na mawaziri wa mambo masuala ya kigeni kutoka barani ambao waliweza hapo jana kuchagua baadhi ya makamishna ambao watakuwa kwenye tume hiyo ya AU. Tume hiyo ikiwa basi na wajumbe ambao ni 8, sita wakiwa ni makamishna na wawili wakiwa ni mwenyekiti na naibu wake ambao wanakuwa kwenye kamati hiyo. Acha nisome wawili, nisome makamishna ambao waliweza kuchaguliwa hapo jana, wakiwa basi ni kamishna wa kule eneo la Eswatini ambapo iliitwa hapo awali walisema ni Swaziland, sasa inaitwa Eswatini. Alichaguliwa Moses Vilakati na vile vile akachaguliwa Lerato Mataboge kutoka Afrika Kusini, na vile vile Bankole Adeoye kutoka Nigeria na Ama Tumaomo kutoka Ghana. Hao wanne waliweza kuchaguliwa, hao wengine hawakuweza kufikisha idadi iliyohitajika. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba uchaguzi huo wa makamishna utakuwa ukifanyika, wa makamishna wawili waliosalia utakuwa ukifanyika Julai. Hata hivyo, naweza vile vile nikathibitisha hadi ya kwamba Rais William Ruto ameweza kuwasili hapa Ethiopia, na aliwasili mwendo wa saa 8 hivi kutoka Kenya, na anatarajiwa jioni kuwa na mkutano ambao utakuwa umewaleta kwa pamoja marais kutoka maeneo tofauti tofauti. Vile vile Raila Odinga atakuwa kwenye mkutano huo baadaye baadaye, lakini mkutano huo utakuwa maswala sana sana yanayohusiana na maswala ya Umoja wa Mataifa AU, ambali utakuwa ni maswala vile vile ya Afrika ya South Sudan na vile vile maswala yanayoendelea DRC na mengineyo kuhusiana tu na amani na mambo mengine ambayo yanahitajika kuangaziwa. Hayo yatakuwa yakifanyika baadaye baadaye siku ya leo. Bila shaka siku ya Jumamosi ikiwa ni siku kubwa, nimezungumza naye waziri mwandamizi ambaye ni Musalia Mudavadi ambaye anawakilisha nchi ya Kenya na amekuwa hapa tangu juzi, akapata kutueleza nayo wanayotazama sana kuangalia itafanyika. Na nikaweza kumuuliza maswali mawili kuhusiana na mtazamo wake wa uchaguzi wa siku ya Jumamosi na ukilinganishwa na yale ambayo yameweza kutokea kwenye uchaguzi wa makamishna. Na sasa tupate kusikiza tu yale ambayo alipata kuyasema kuhusiana na swali hilo na kuhusiana na maswala hayo ya mkutano huu ama kikao hiki cha Umoja wa Mataifa hapa Addis Ababa.
And day two of the Executive Council, this is the segment of the ministers. And we have conducted the elections for other officers or officials. It has just come to an end. And now we are beginning to examine the various reports. We are now going to start reviewing a report on the Africa Continental Free Trade Area, on the CDC, and also legal instruments that need to be adjusted. So these are the areas that will be focused. So hopefully, when this is done, the Executive Council will now pave way for the summit, which involves the heads of state. And as we speak, the various heads of state have started arriving in Addis Ababa. Summit is now the highest organ, and that is where all the heads of state are going to converge to conduct the matters of the union. Now, a few things will happen. One, we will expect them to formally hand over. That is, Mauritania will hand over to Angola as the new chair of the African Union. So the president of Angola is going to take over for the next 1 year. Now, the president, once he's in place as chair, he will now also conduct the proceedings, which will include the election of the African Union Commission chair, and that is where Kenya has an interest through the Honorable Raila Odinga, and they'll be competing with Djibouti and Madagascar.
Na mtazamaji, bila shaka ndiyo yanayojiri jijini Addis Ababa kule nchini Ethiopia, ambapo kinyang'anyiro cha uwenyekiti wa AUC, yani tume ya Umoja wa Bara la Afrika, kitakuwa kinatimka wikendi inayokuja. Na kama alivyokujuza mwenzangu Daniel Kariuki, basi kinyang'anyiro hicho tutakuwa kinakitarajia kukifuatilia moja kwa moja. Daniel Kariuki na Tom Nyongesa pamoja na Brian Otieno ni kikosi kizima ambacho kimekita kambi jijini Addis Ababa, Ethiopia, kukujulisha wewe yanayojiri kule moja kwa moja. Kwa hivyo nakusihi uendelee kufuatilia runinga ya KTN pamoja na vile vile gazeti la The Standard, ambapo tutakuwa tunakujuza kikamilifu yanayoendelea kujiri kule Addis Ababa. Lakini tukirejea humu nchini Kenya na hapa studioni, tuzamie taarifa.